Bosi wako hawezi ya barua, sekretari, biashara, tenda yako, semina yako. Nasema freedom. Hili tumbo hili nje, sema alitapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye tumbo hapo, kamata kwenye tumbo, kamata kwenye tumbo, kamata kwenye tumbo. Ni kila ugonjwa ulio kwenye utumbo wako, kwenye kizazi, kwenye maumivu, kwenye dhiki, kwenye shida, vyote utapike kwa jina la Yesu. Vyote utapike kwa jina la Yesu. Vyote utapike kwa jina la Yesu. Nakuta gesi ya ndani ya tumbo nje. Ilisi uliomeza kwa mganga.
Submit to Jesus.
Shika unapoumwa, shika unapoumwa, sikiliza. Anaposema freedom, ina maana huo uhuru ni kwenye biashara yako, promotion yako, aliyeshikilia barua yako. Ni ndio maana nasema freedom. Ina maana freedom hii inaenda kwa bosi wako hawezi ya barua, secretary, biashara, tenda yako, semina yako. Nasema freedom. Hasira jazba, hasira jazba. Naongea kwa wageni hatufungi macho kanisa hili. Wao wamefungua macho hapa hamna mazingaombwe. Sema chochote ulichomeza nilichokunywa leo ni mwisho. Shetani umeshaibika. Sema maumivu ya tumbo haya, sumu, figo kuuma, shetani amefika mwisho. Angalia, sema alitapika vyote kwa jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata wewe kwako, kamata, nakusaidia, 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 navuta, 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 kama kwenye koo, iwe ni dawa, iwe ni matindiko, navuta, toka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu. Nisikilize. Mwenyewe nimesema hata wewe ni nani au tarudi ulipokuja, ili mradi umekuja kurudia Mungu hapa. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ili mradi umekuja kurudia Mungu hapa na kumtumikia, na sio kama utabiri, ila kwa kukanyaga madhabahu hii kuna kitu kinaendelea kwenye familia yako, kwa sababu wewe ni mtu mzima na una kitu mama unayoona hapa, unajua kwamba hili neno sio la kawaida. Nimeenda kwenye biashara yangu, promotion yangu, pesa yangu, watoto wangu. Sema aliyenisababishia maumivu haya.
Mateso haya ni shetani. Yesu njoo. Yesu njoo. Tulia. Tulia, shika kwenye koo, tulia. Anasema anatembea. Anasema anatembea. Anasema anatembea. Kila uchomeka vibaya, shetani achia. Kila uchafu. Msikilize. Msalaba kazi yake ni kuwa kibambazi kilichopenda wewe ya Yesu. Ndio kazi ya msalaba. Ina maana utakachosema hapa kisema mbinguni. Utakachofunga hapa kifungwe mbinguni. Utakachofunga hapa kifungwe mbinguni. Sasa nafungua biashara yako. Kama tunapata, sema naenda kutapika vyote. Aliyefunga biashara yangu, tena promotion, ajira, familia yangu inaenda mbele, inaenda nyuma. Sema naungana na Daktari wa Mupapi, mtume wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Angalia, sema kamata huu mlango. Kamata mlango huu. Sema kwa jina la Yesu. Nafungua, fungua, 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 nafungua, fungua, fungua tena hiyo. Fungua promotion, fungua maneno, nafungua, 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 nafungua kwa Yesu, nafungua maneno. Kwa jina la Yesu, fungua mlango, fungua milango, fungua milango kwa Yesu. Fungua milango kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa. Narudia tena. Narudia tena. Kila mlango uliofungwa. Kila mlango wataka kuanzisha cheo, wataka kwa promotion, shetani anafunga. Nasema this is our day. Sema this is our day. This is my day. Narudia tena. Kamata hivi, niangalie. Sema mikono hii inaenda kufungua huu mlango uliofungwa, semina iliyofungwa, malipo yaliyokwama, wateja waliozuia mbele. Haya, sema naungana mtu wa Mupapi. Nimekuja kumwabudu Mungu hapa. Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba, ingilia maombi haya. Haya, kamata mlango tena. Niangalie, tikisa. Tikisa. Sema kwa jina la Yesu. Kufuli imekatika. Mioyo imekatika. Pingu zimekatika. Angalia, sema afungua. Fungua semina. Fungua tenda. Fungua afya njema. Afya, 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 afya. Nafungua miradi. Nafungua mradi wako. Nafungua mradi wako. Nafungua mradi wako. Huyu aliyeanguka nje wamtoe nje, wamrudishe ndani. Nafungua mradi, fungua mradi hiyo. Fungua mradi. Fungua mradi huo. Kwa jina la Yesu, fungua mradi. Fungua semina hiyo. Fungua promotion. Nafungua promotion. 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 Ninaposema promotion, naongelea promotion hata ya mauzo dukani kwako. Naongelea promotion hata ya mauzo kwenye faida yako. Naongelea promotion ya wanao kwenye mpira kusonga mbele. Siongelee promotion ya shule ya kazi tu. Naongelea na wajukuu wako, na watoto wako, na shughuli zako. Promotion katika mauzo. Kama tena, sema kwa jina la Yesu, mlango huu waliofunga kwa ajili ya watu wao, tukisoma tuajiriwe, tukiajiriwa kazi inaharibika. Sema ni huyu aliyesimama mbele yangu, huyu mpumbavu. Sasa leo hii Mungu aliye hai, sema nakamata mlango tena kwa jina la Yesu, nafungua, fungua. Sema Mtume nisaidie, wewe mbali nisaidie kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua milango hiyo, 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 fungua milango hiyo. Kwa jina la Yesu, nafungua milango, nafungua madirisha, nafungua baraka, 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 baraka kwa jina la Yesu. Baraka Wakijua wameshafilisika, naenda kumfungua, naanza maisha mapya. Naenda kufungua mlango huo. Una biashara ya mabasi, una biashara ya gari, una biashara ya duka. Duka lako kuna giza. Duka lako kuna giza. Sema kama kuna giza. Kati yangu na bosi wangu, kati yangu na kamishona wangu, kati yangu na mume wangu, mchumba wangu, pesa zangu. Sema kama kwa mlango. Sema nakata mnyororo. Kufuli, kufuli, kwa jina la Yesu. Angalia, sema na chana, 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 na chana, na chana kufanikiwa familia yako, na kufungua mlango, mafanikio yako kwenye familia. Shamba lako linafunguliwa, shamba linafunguliwa, shamba linafunguliwa, tenda linafunguliwa. Semina, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, najua unanijua. Na mimi naamini kwamba unajua kwamba afya yako unasikia mwenyewe, afya yako unasikia mwenyewe.
Jesus name, every infirmity, sickness, disease, every infirmity, submit to Jesus. I command that infirmity, sickness, disease, infirmity. You have written in the book, infirmity. You have written in the book, infirmity. You have written in the liver, infirmity. You have written in the kidney, infirmity. No affliction. Leave my people.
Haleluya. Emmanuel. Mtoto wa Ulaya. Kwa jina la Yesu. Furaha, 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 furaha. Surprise! Surprise! Narudisha tena kwenye tenda yako, kwenye promotion, kwenye ajira, kwenye mchumba, kwenye karama zako. Narudia tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Surprise yako imechelewa. Pokea surprise! Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Narudia tena. Surprise kwa wateja wako walikuwa wamepokea. Naenda kuwageuza tena nia. Surprise! Ni kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amekuzalisha akapotea, aliyekuwa amekuzalisha kuhusu familia, aliyekudanganya, naenda kumfanya akumbuke leo. Surprise! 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 Pokea! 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 Ulikuwa na madeni yalishakuchanganya, unataka hata kujiua. Nafuta madeni kwa jina la Yesu. Nafuta madeni kwa jina la Yesu. Nafuta madeni kwa jina la Yesu. Msamaha, msamaha, msamaha.
Imekandamizwa. Sasa naenda kutoa chini kukuletea faili yako la promotion yako, tenda yako, semina, shughuli zako zilikuwa zimekandamizwa na kamata faili hiyo tena. Pokea faili yako, pokea faili yako, itakwenda mbele rudi nyuma. Mimi nalileta kwa jina la Yesu. Mtu anataka asaidie familia, hata akusaidie tu, lakini kama kusaidia na sahau, anaingiliwa kupiga simu apokee. Leo natoa ukuta, alafu naleta pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni mwanga, unataka kugusa ile faili yako ile ambayo inaleta mazuri sio mabaya. Mwanga! Mwanga! Toka ulipo kwenye giza. Toka kwenye giza. Mwanga! Mwanga kwa jina la Yesu. Uko kuzimu toka. Baharini toka. Kwenye chumba cha giza toka. Toka na viatu vyako. Toka na promotion yako. Toka na ndoa yako. Toka na biashara yako. Toka! Toka! Ni kwa jina la Yesu. Sema bye bye umaskini, madeni madeni, magonjwa magonjwa, mikopo mikopo, kushindwa mitihani. Sema yamekwisha. Sema mimi muumini wa kanisa la Mtume Paulo nina ufahamu, nina maarifa, nina akili kuwazidi watu wa dini. Na tamka Yesu anapoonekana kuanzia leo sasa, siko Misri tena. Angalia, sema natoka hapa na kwenda kwa Yesu. Bye bye.
Kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo ndani.